Na kuna changamoto moja ambayo huwa inajitokeza na nafikiri wengi wetu hatuifahamu pia, ni kwamba inapotokea mtu amekosea, kwa mfano akakutumia fedha wewe, hela imeingia kwenye akaunti yako. Watu wengi wao wanasema hela imeingia katika wakati ambao una shida kubwa sana ya fedha, labda nilikuwa na ugonjwa au nahitaji kitu fulani, anaenda anaitoa ile fedha haraka. Hatua ya kwanza, usiitoe ile fedha. Usitoe ile fedha.
Watu hawajui hilo.
Kwa sababu ukiitoa tayari unakuwa umeingia kwenye mtego wa kutenda kosa la jinai. Na hapo tayari unakuwa ni wa kuisaidia jeshi la polisi. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kufanya, hata yule ambaye amekosea kutuma akikupigia wewe simu akakwambia nimekosea, naomba unirudishie hiyo fedha, jitahidi sana usiirudishe ile pesa kwa wakati ule. Na sisemi kwamba usiirudishe 100%, hapana. Cha mtumiaji anachotakiwa kufanya pale ni kumwambia yule mtu apige namba 100 kwa mtu wa huduma, ili mtu wa huduma ndo yeye airudishe ile fedha kwa yule mhusika. Kwa hiyo usiingie pia kwenye mtego wa wewe umetumiwa fedha, mtu amekosea anakuambia samahani, nimekosea, naomba unirudishie. Kwa hiyo wewe cha msingi subiri, mshauri ampigie mtu wa huduma ili mtu wa huduma aweze kureverse ile fedha irudi kwenye muamala wake.